Mtazamaji, watoto walio na matatizo ya kuelewa au kujifanyia mambo ya kila siku pamoja na wale walio na mahitaji maalum kutokana na magonjwa yanayoathiri ubongo huhitaji tibamaungo mara kwa mara ili kuwasaidia kuishi maisha ya kawaida.
Lakini mtazamaji, kando na kuwa baadhi ya wazazi huchelewa kutafuta matibabu hayo, wahudumu wa afya wanasema kwamba wengi wa watoto hao wanakosa kupata matibabu hayo kwa sababu ya uhaba wa wataalamu wa tibamaungo nchini.
Na Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Alipozaliwa Jeremy Kiungi miaka 2.5 iliyopita, wazazi wake hawakutarajia kwamba mwana wao angekuwa tofauti na watoto wengine.
On the third day, he refused to breastfeed, akakataa kabisa. So I took him to the hospital. I was told he had jaundice. After 2 weeks, tukaenda nyumbani. Alafu tukaanza kuenda ile ya hospitali, but they didn't tell me atakuwa na condition ama ako na shida. So 3 months ikapita, shingo haishiki. Bado ina shake shake. 6 months haina shake shake.
Wakati huo wote hakuna mhudumu yeyote wa afya aliyenena kitu chochote kuhusu afya yake, kwani Jeremy hakuwa akitambaa wala kuketi.
Kumvalisha nguo it was hard. Yeye alikuwa anaweka tu straight mkono, so you had to fight kabisa ndio nguo ingie.
Ni hadi alipofikisha miezi 9 ambapo daktari anayehusika na masuala ya akili na uti wa mgongo alisema kuwa Jeremy alikuwa na ugonjwa wa kupooza ubongo au cerebral palsy, ila kuathirika kwake kulikuwa wa kiwango cha chini. Licha ya kushauriwa kumwona mtaalamu wa tibamaungo, hakupewa mwongozo ni wa aina gani, na ikawa safari ya miezi 4 ya kuzunguka mahospitali kadhaa kabla ya kumpata mhudumu aliyefaa.
So it was a kind of late management when they came to me. We had to start from zero, from training him on how to have the head control, be able to sit, and now be able to be standing with support. So for occupational therapy, we focus on occupation of a person. So we look beyond just be able to move around, yeah, which is different from a physiotherapy.
Mtaalamu wa tibamaungo huwasaidia watu ambao wana matatizo ya kufanya kazi za kila siku au za kawaida, kama vile kuvaa nguo, kushika kalamu na kuandika, kutumia makasi au kurusha na kushika mpira kama vile kwa watoto. Mazoezi hayo hufanyika mbele ya kioo hiki kumpa mtoto husika motisha wa kuendelea na mazoezi hayo. Isitoshe kumsaidia mtoto huyo kufahamu sehemu zake za mwili ambazo zinahusika na mazoezi hayo.
Then we are training head control. We do the normal, what we call the, we stimulate the muscles. After stimulating the muscles, we can use the therapy ball. So the therapy ball, whenever we put the baby on the ball, we rock back and forth while stretching and again working on the entire body muscles to gain the strength.
Aidha, kifaa hiki hutumika kumsaidia kuongeza nguvu kwenye misuli ya miguu yake.
So he can be able to turn his head. Anaweza shika, he can grasp.
Sasa hii huwezi mwacha peke yake kwa kiti, anaweza shuka, anaweza fanya kitu.
We as medical fraternity, we need to help the parents early enough. Let's go to another baby over there.
Kwa sasa Jeremy ataendelea na matibabu haya kwa muda wa mwaka mmoja hivi, ambapo anatarajiwa kuwa kama wenzake. Wazazi wake wakiwahimiza wazazi wengine kama wao kutochoka kuuliza maswali kuhusu afya ya wana wao na pia kukubali hali ya watoto wao ili waweze kutafuta usaidizi mapema. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.